Umeambiwa ni mgeni wa mji, alafu una mikwara mingi sana kambini. Wana Dar es Salaam wanataka kuzima.
Nisikilize, sio watoto wa Morogoro watuongeage sana. Shosho. Atokee promoter yake mzigo tukapigane. Hakuna maneno mengi, shosho.
Shosho. Sasa wewe kocha wako huyu kocha ashatuambia huko atakuwa Hassan Mwakinyo Champez, wewe kutoka Morogoro.
Mimi tu akiduku.
Shosho.
Shosho.
Mlingoti chuma.
Bendera chuma.
Sasa mbona kama una kidonda usoni? Hichi ni cha kwako hichi?
E bwana, ukitaka kuzilisha kwamba mtoto kayakanyaga na ni muoga, mtoto soft, yani mwili wake kwanza soft. Leo tu mazoezini kaguswa kidogo mtoto atoka damu. Sasa nikimpa jebu mbili zile za Champez kayakanyaga.
Mwanaume akosagi alama, alama za vita hizi.
Alama za vita hizo.
Mwambie mtoto ajae.
E bana, tambo ni nyingi sana kambini, upande kutoka Morogoro ukiwakilishwa na Kibwana Shomari, alafu tuna upande wa Dar es Salaam unaye Dennis Nkane, na maombi yametumwa kwa makocha Twaha Kiduku na Hasani Mwakinyo. Maombi haya yameletwa kwenu, mkikubali mje mwa treni ya watu Julai. Ligi kwa imesimama pale kwenye vitasa, wapande. Raundi ngapi unataka? 12, 6 au ngapi?
Mtoto achague mwenyewe raundi anazotaka.
Unataka raundi ngapi?
Unajua
Pambano raundi ngapi?
watupe, atokee promoter aweke mzigo raundi 5. Mtoto raundi ya 3 atoboi. Mimi sinaga Mimi kama mimi sitoangusha, nataka ufalme wa Dar.
Raundi 5.
Nataka niwaonyeshe hawa la chipsi ana kitu. Mimi nimeagwa huko kutoka Morogoro, wanajua machifu wote wapo upande wangu mimi. Kwa hiyo mimi siku hiyo siji kuchekesha. Nimekuja na ngumi inaitwa katafunua. Yaani nataka nimkate na nimfunue funue. Sitaki maneno maneno, nataka kuwe na adabu. Yaani hapa ajulikane mkubwa nani na mdogo nani.
Bwana, tuambie siri ni nini ya kukusanya wadau wengi hapa?
Nadhani ni upendo wao kwangu mimi, wananiamini na anajua nini ninachoenda kufanya. Kwa hiyo mimi kama mimi naahidi sitoenda kuangusha.
Inaonekana kama unamtisha sana Dennis Nkane.
Namzuka naye kwa sababu ni mtoto mdogo, nataka nimuonyeshe kwamba ngoma ya mtoto haiwezi kukesha. Mkubwa wake nakuja kwenda kuchukua ufalme wangu Dar es Salaam.
Anasema Dar es Salaam ni kwao. Fanya ufanyavyo, lazima ushindi ubaki kule.
Haiwezekani. Sisi tunakuja tunatoka Morogoro tunaenda kuchukua ushindi wetu Dar es Salaam. Nakuja na wanangu wote hawa, naongozana nao kuja Dar, sitoangusha. Tunarudi na ushindi wetu, tunakuja kusherehekea kama hivi mlivyokuja hapa.
Pengine mchezo wa namna gani ambao unaenda kumuonesha Dennis Nkane?
Nataka nende nikamuonyeshe mchezo tofauti na aliozoea kuiangalia kwa wapiganaji wengine. Anajua sifa ya Morogoro kwenye vipaji, sio mpira, sio ngumi. Kwa hiyo mimi kama mimi nitaenda na staili tofauti ambayo hatakuja kuitegemea. Surprise nitampa.
Jana ameonekana yuko na mfaume mabavu wa mbwa akifanya mazoezi kwa ajili tu ya kukuangusha wewe. Unamwambiaje na mfaume wake?
Hilo kawaida, atapigwa yeye na kocha yake. Mimi tayari nishajiandaa vizuri, nipo na kocha yangu tu Akiduku, kisaidiziana na kocha yangu hapa, washanipa tekniki za kutosha. Sasa hivi tunasubiria siku ya pambano nikakamilishe tu ratiba. Najua nitampiga.
Kwa kumalizia, zungumza na Watanzania ambao wanakutazama kuelekea Dar Boxing Derby.
Kwanza tunaomba Tanzania wajitokeze kwa wingi siku ya pambano tarehe 26 pale Leaders Club, waje wamwangalie Kibwana, waje waujaze ule ukumbi. Kibwana atakuja kuwapa vitu tofauti, bondia wa kisasa. Mimi sio bondia ajaye, ni wa kisasa. Nitaonyesha vitu vya kisasa ambavyo wanavipenda.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Nasema pandeni vilima, fanyeni mnavyofanya, lakini mkienda Dar utawala unabaki kwake.
Na sisi zingatie kila mazoezi tunapanda milima. Hiyo milima wanapanda wao, sisi hatupandi milima na tuna mazoezi na tunamkalisha.
Hebu mwambie hapa na kutazama.
Nasema hivi, tunamkalisha Nkane anarudi kwao. Tunataka tuwaonyeshe kuwa sisi kila sehemu tupo na milima hatupandi na tunamkalisha.